Natumai ubuheri wa afya, mtazamaji wa kipindi hiki cha Kutoka Kisiwandui, ni kukaribisha tena kwa siku hii hapa ya leo katika kuangazia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika ilani ya mwaka 2020 2025. Kama ilivyo kawaida yetu, leo tumepata nafasi ya kutembelea Baraza la Manispaa la Magharibi A, kama ambavyo unavyojionea kwa ajili ya kuangazia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika yale ambayo ameyafanya kupitia fedha zao za ndani. Kama ambavyo unafahamu, Mheshimiwa Rais amekuwa akielekeza kwa namna moja ama nyingine viongozi wote kwa nafasi zao, kila mmoja kuhakikisha kwamba anaendelea kufanya kazi kwa maslahi mapana ya wananchi. Leo tutapata nafasi kile ambacho baraza hili wamekifanya katika mwaka wa fedha uliomalizika, lakini pia mipango yao katika mwaka wa fedha huu ambao tunaoanza. Tafadhali nikualike tuendelee kuweza kuwa pamoja nasi. Jina langu ni Suleiman Mohamed. Tafadhali tuwe pamoja mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki.
Kwa hiari yetu Mwinyi tumemchagua aendeleze ilani ya chama Zanzibari yetu yekaja.
Na mtazamaji wa kipindi hiki cha Kutoka Kisiwandui, kama ambavyo nilivyokujuza awali, leo tuko Baraza la Manispaa wilaya Magharibi A kuangazia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika mwaka wa fedha uliomalizika, lakini pia mipango katika baraza hili la Manispaa Magharibi A kwa mwaka wa fedha ambao unaoendelea. Na kama ambavyo unavyoshuhudia, tuko eneo la kwa Kisasi na unaona namna ambavyo hali ilivyo. Kuna ujenzi hapa ambao unaendelea. Ujenzi huu ni wa soko, soko ambalo litakwenda kuboresha mazingira kwa wafanyabiashara, hasa wafanyabiashara wadogo wanaofanya biashara katika eneo hili na maeneo jirani, kama ambavyo atakavyoweza kutueleza hapa injinia wa Baraza la Manispaa la Magharibi A, ambapo atatujuza kuhusiana na ujenzi huu kwa namna ambavyo unavyoendelea na hadi sasa umefikia asilimia ngapi. Asalamu alaykum injinia.
Wa alaykum salam.
Habari za majukumu?
Safi tu kabisa, tunashukuru mpaka
Naam, mtazamaji wa kipindi hiki cha Kutoka Kisiwandui, natamani hasa kuweza kujua kuhusiana na kazi kubwa ambayo mmekuwa mkifanya katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na kukamilisha ile ahadi za Mheshimiwa Rais alizozitoa kipindi cha kampeni, hasa kuwawezesha wafanyabiashara wadogo katika kuwajengea mazingira mazuri ya kufanya biashara. Hebu tupe kidogo history ya soko hili, lilikuja kujaje na lilikujaje na mpaka sasa hivi limefikia asilimia ngapi na mipango yenu ni nini katika soko hili? Kwanza tuanze na kujitambulisha jina lako.
Kwa majina naitwa Hanif Ali Hassan, msaidizi injinia wa Baraza la Manispaa Magharibi A. Kama zilivyo kazi zetu za manispaa kwa sasa, moja kati ya kazi yetu ni kuhakikisha tunaweka mazingira safi au mazingira salama au mazingira rafiki kwa wajasiriamali wadogo wadogo. Hili ni soko dogo kwa eneo hili la kwa Kisasi, ambalo soko hili litajumuisha mabanda mawili ambayo yatachukua wafanyabiashara takriban 35 mpaka 37, ambapo kila banda litakuwa lina vizimba takriban 18. Kwa hiyo huo ni ufupi, kwa kiufupi wa ujenzi wa soko hili. Lakini vile vile soko hili kwa sasa linaendelea na ujenzi kama tunavyoliona kwa asilimia 45 ya ujenzi huu, na tunatarajia kulikamilisha soko hili ndani ya miezi 5 ijayo, ambapo wafanyabiashara wadogo wadogo watakuja hapa kwa ajili ya biashara za mboga mboga na vitu vingine vidogo vidogo kama hivyo.
Okay, labda pengine mtazamaji atakuwa na kujiuliza kwa nini kwa Kisasi na si sehemu nyingine?
Kwanza eneo hili limekaa kwa muda mrefu limekosa huduma ya soko, ambapo wananchi wa eneo hili wengi wao wamekuwa wakielekea darajani kwa kupata ya bidhaa hizi ndogo ndogo ambazo zipo hapa. Lakini kumekuwa kuna magenge mengi madogo madogo ambayo yapo yanaouza samaki na mboga mboga yasiyo rasmi. Kwa hiyo Baraza la Manispaa Magharibi sasa limeamua kutengeneza mazingira rasmi kwa wananchi hawa ili kuhakikisha kwamba wanakaa katika mazingira sahihi ya ufanyaji wa biashara zao. Lakini na wananchi nao wanaondokana na ile shida ya kuenda sehemu ndefu kufata huduma hizi ndogo ndogo ambazo zinaweza kupatikana katika eneo lao. Ujenzi huu tunaujenga kwa fedha yetu ya ndani ya Baraza la Manispaa Magharibi A chini ya kampuni yetu ya ujenzi ya Baraza la Manispaa Magharibi A.
Kwa hiari yetu
Lakini pia tutapata nafasi ama tumepata nafasi ya kuzungumza na mkuu wa kitengo cha mapato wa baraza hili, na kama ambavyo unafahamu kwamba kazi kubwa ambayo inafanyika hapa mwisho wa siku inatakiwa kiingie chochote katika manispaa kwa ajili ya kuboresha utendaji kazi wa manispaa pamoja na huduma za wananchi. Sasa kwa kuwa mkuu wa mapato hapa tutueleza kuhusiana na idadi hii ya miradi ambayo wanaifanya, tumeelezwa kwamba katika kipindi cha mwaka huu mna miradi takriban 9 ambayo mnategemea kuweza kutekeleza. Labda pengine kukamilika kwa miradi hiyo italeta picha gani kwa upande wa kipato kwa manispaa, lakini pia kwa wananchi ambao wanasimamiwa na manispaa hii ya Magharibi A. Kwanza anza kutambulisha jina lako.
Ya, mimi naitwa Makame Nyangi Hamisi, afisa mapato Baraza la Manispaa Magharibi A. Kwa kama ulivyosema, ulivyotangulia kusema kwamba miradi hii ambayo tunaitekeleza sasa hivi kama Baraza la Manispaa ni kwamba niseme tu kwanza, kama kazi yetu kubwa sisi Baraza la Manispaa Magharibi A au hizi serikali za mitaa ni kwamba ni kwanza kazi yetu kubwa ni kukusanya mapato. Ni kazi ya pili ni kazi usafi, lakini kazi ya tatu ni kuwajengea yani hawa wafanyabiashara wajasiriamali wadogo wadogo, kuwajengea au wafanyabiashara kuweka katika maeneo salama ya kibiashara. Sawa eh? Kwa hiyo ni moja hili katika hiyo ni moja kazi yetu ni kwa kuwafanyeni kuweka mazingira kwenye mazingira bora ya wafanyabiashara. Ni kwamba kama ilivyo serikali yetu ya awamu ya tano ni kwamba ni kuona kwamba sio kila mahala kila mfanyabiashara anafanya kila njiani barabarani. Kwa hiyo sasa hivi sisi kama Manispaa Magharibi tunachukua jitihada za makusudi kujenga hii miradi, kuweka kuwakusanya wafanyabiashara pamoja na kuweka mahali salama pa kufanya biashara au mahala rafiki.
Kwa hiari yetu Mwinyi tumemchagua aendeleze ilani ya chama.
Bwana, mimi kwanza nashukuru alhamdulillah rabbil alamin kwa kupata mwaliko huu bila kwa kutegemea kwa kuja nyinyi kutoa maoni yetu. Kwanza mimi jina langu naitwa Ahmad Khalfan Kasim, nakaa kwa Kisasi Sharifu Musa. Na mimi katika mwandalizi wa kuuza samaki mojawapo ni mie. Kwa hivyo kwa kutoka na mradi huu, kwa kusema kweli tuliuanzisha zamani sisi kudai katika eneo letu pa Kisasi, lakini ilikuwa hatupata mafanikio. Lakini baada ya muda kuja kusikia pata kujengwa soko, tulifurahi sana sisi wafanyabiashara wa Sharifu Musa. Tena tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Hivi ndio tunapotaka hasa.
Hivi ndio mnavyotaka.
Hivi ndio tunapotaka hasa.
Kwa nini?
Wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa sababu wengi hatujapata ajira za serikalini. Lakini hizi ajira zetu tulizokuwa tunazo mitaani, palipokuwa pana uhakika wa kufanya biashara, unandoka nyumbani unasema ninaenda kufanya biashara.
Una lipi la kumwambia Mheshimiwa Rais kutokana na kazi kubwa ambayo amekuwa akifanya?
Mimi kwanza namtakia maisha mema ndugu rais. Kunaona nafanikie mafanikio yake aliyokuwa alijiwekea, kama hasa uchumi wa bluu, kwa sababu wote katika huu ni jamii ya uchumi wa bluu. Kwa hivyo tunashukuru sana ile miradi yake aliyokuwa akaikusudia katika nia hasa, basi Mwenyezi Mungu amjalie, ampe nguvu ayatekeleze kabla hajaondoka madarakani.
Kwa jina naitwa Rehema Muhammad Musa. Naomba huyo rais wetu atusaidie ili soko lifanye limalize, kwa sababu tunanyanyasika sana, mvua, jua, tunanyanyasika. Yani kama hivi unavyoona kina mama, unaona turubai ilishamaliza, mvua inanyesha. Ina maana sisi tunaomba pale, hata kama alikuwa ashamaliza tutashukuru sana.
Mimi ni jamii ya watu wa soko au ni mchuuzi katika soko hili. Nafasi yangu ni hii. Umeelewa sana? Kwa kweli tunashukuru kwa kusema kweli katika uteuzi walikuwa kateua au manispaa wamependekeza au wamesikia kilio chetu sisi, kwa kweli nashukuru sana. Mimi bado sijaona kasoro za aina yoyote kwa sababu
Hujaona kasoro kabisa kwenye serikali ya Dr. Mwinyi.
Kwa sababu ni kipindi kifupi na tunatarajia pia Mwenyezi Mungu amjalie aingie katika yale mahaba ya kuweza kupenda rai zake.
Nashukuru sana.
Na alafu vile asiingie katika maadili ya ubaguzi kusema huyu ni nani, huyu ni nani. Mwenyezi Mungu amnusuru nayo, aeke mbali kwa mambo hayo.
Kwa hiari yetu Mwinyi tumemchagua aendeleze ilani ya chama.
Kama ambavyo mpata nafasi ya kumsikia injinia wa manispaa Magharibi A kwa namna ambavyo alivyozungumza kuhusiana na historia fupi juu ya ujenzi wa soko hili la wajasiriamali katika eneo hili la Kwa kisasi, lakini pia wamepata nafasi ya kuwasikia wananchi. Kwa hiyo hapa tupo katika eneo jingine, na kama ambavyo wanavyoshuhudia ujenzi ukiwa tayari umekwisha kufikia kwa asilimia kadhaa. Hapa ni maeneo ya Kihinani Ngalawa, na kama ambavyo tunashuhudia huu ni ujenzi wa daraja. Tumeelezwa katika eneo hili kabla ya kujengwa kwa daraja hili ambalo limetokana na fedha za mapato ya ndani ya Baraza la Manispaa ya Magharibi A, ambapo wametekeleza daraja hili kwa jumla ya shilingi milioni 70 hadi litakapokamilika. Hapa injinia anatueleza kuhusiana na hatua ambazo Baraza la Magharibi A waliamua kutekeleza ujenzi wa daraja hili, sambamba na utapata nafasi ya kuwasikia wananchi kwa kile ambacho wanachokieleza kuhusiana na furaha yao baada ya kukamilika kwa asilimia kadhaa ya daraja hili.
Kwa hiari yetu Mwinyi tumemchagua aendeleze ilani ya chama.
Huu ni mradi mwingine wa daraja ambao umefanywa na Baraza la Manispaa Magharibi A. Mradi huu ulitiwa nia baada ya changamoto kubwa ambayo ilikuwa ikiwakabili wananchi ambao wanafanya biashara katika eneo hili ambalo eneo lenye umiliki wa Baraza la Manispaa kwa shughuli za mkaa pamoja na uanikaji wa dagaa na uuzaji wa dagaa. Awali ilikuwa kuna daraja la kawaida la miti ambalo wananchi walikuwa wakipita katika eneo hili, jambo ambalo lilikuwa ni changamoto kubwa sana kuweza kuweka mazingira sahihi katika nyanja ya usafiri. Kwa hiyo Baraza la Manispaa Magharibi A likaona hilo, ndio tukaingia katika mradi huu na tunashukuru kwa sasa umekamilika kwa asilimia takriban 92. Bado mambo machache tu ili ukamilike na kwa sasa linatumika kama jinsi mnavyoliona. Na mradi huu umekamilika kwa au utakamilika kwa kutumia shilingi milioni 57, yani mpaka kukamilika kwake kabisa na kumalizika kabisa.
Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumwezesha Mheshimiwa Rais kuweza kusimamia majukumu yake kama ambavyo aliahidi katika kuleta maendeleo kwa nchi yetu Zanzibar. Lakini pia nitoe shukrani za dhati kwa juhudi ambazo tumeziona kwa vitendo katika kuendeleza yale ambayo aliahidi. Sisi ni moja kati ya watu ambao utekelezaji wa ahadi zake tumeanza kuziona. Kwa kuwa sisi ni wajasiriamali ambao tuko Ngalawa na shughuli zetu ni za uendeshaji ni uchakataji wa dagaa. Eneo letu ambalo tunatumia sasa hivi kwa ajili ya kazi ya madagaa, hapo mwanzo lilikuwa lina changamoto nyingi. Kwa hiyo kwa sasa hivi hiyo changamoto moja kuu katika hizo ambazo tuliwahi kuzisema, tumeona kwamba serikali imefanya juhudi maalum ya kuweza kuitatua, ambayo ni ujenzi wa daraja. Tulikuwa tunapata shida sana katika kufika eneo letu la kazi, hususan wakati wa kutoa au kuingiza mzigo. Maanake usafiri ilikuwa ni shida sana kuingiza magari, lakini sasa hivi imekuwa ni rahisi kwa sababu daraja limeshajengwa. Niseme tu kwamba tunashukuru kwa haya ambayo yameshafanyika, lakini pia tunaomba na mengine ambayo tulikubaliana au tulizungumza na serikali yachukuliwe hatua ili nayo yakae sawa, ili shughuli zetu ziende vizuri zaidi.
Oh, ni kweli katika eneo letu hili tulikuwa tuna changamoto kubwa ya miundombinu hususan katika eneo la barabara, na tulipokuja hapa kikwazo kikubwa au changamoto kubwa ilikuwa ni eneo hilo la usafiri, lakini kwa bahati nzuri viongozi wetu wa ushirika wakaliona hilo, tukawaandikia wenzetu manispaa na wakapokea wito wetu, wakaanza kuja kuangalia mazingira, wakaiona hii changamoto, kwa sababu magari yalikuwa hayafiki eneo husika la mizigo. Maana yake mizigo ilikuwa ikibebwa kwa kichwa kuna kupakiwa kwenye magari, na pindipo inapotokea mvua yalikuwa akishindwa kabisa kufika katika maeneo ya kazi magari yetu. Sasa wenzetu kupitia manispaa Magharibi A wamekuja kutujengea daraja. Leo daraja limekamilika, sisi tumekuwa tuko kwenye faraja kubwa. Kwa sasa tumekuja kufungua eneo letu la kazi zetu. Sisi wafanya biashara la mkaa tunashukuru sana na tunaipongeza serikali kupitia manispaa Magharibi A kutujengea daraja hili. Tumefarijika mno na tunawashukuru sana. Lakini pia si hilo tu, sisi sasa kuanzia saa 10 alfajiri magari daladala yanaingia huku, manake kuleta watu wa mikaa, kuleta watu wa madagaa, watu wanaokwenda baharini. Tumekuja kufungua eneo letu la biashara kwa ujenzi wa daraja letu hili. Kwa hiyo sisi moja kwa moja tunampongeza Mheshimiwa Rais, lakini tunaipongeza pia serikali ya wilaya kwa hatua iliyofikia.
Sasa tunashukuru sana, tunaiomba serikali iendelee kutuangalia kumalizia changamoto labda zilizobakia. Kwa mfano tunaona barabara yetu sote, tunategemea kuwa na mvua hapa mbele. Ikipiga mvua tuna hofu barabara hii kuchimbika. Sasa maombi yetu, tukipata kiwango cha lami, tunaamini tutakuwa na barabara ya kudumu. Tutafanya biashara na sisi kama ushirika tunaendelea kuhudumia jamii. Kwa hiyo tukiwa tumeboresha huduma, maana yake kijana alikuwa kula na zurura tumemtoa tunamleta kwenye kazi huku. Kwa hiyo tunaomba serikali ituendelee kutumalizia miundombinu hii ili jamii yetu isizurure mtaani.
Kwa hiari yetu Mwinyi tumemchagua aendeleze ilani ya chama.
Naam, kama ambavyo mmejionea pia kuhusiana na kazi kubwa ambayo imeendelea kuweza kufanywa katika ujenzi wa hili daraja. Lakini hata hivyo pia Baraza la Manispaa la Magharibi A sambamba na mambo mengine amekuwa akifanya kazi kweli kweli katika kuhakikisha kwamba anaendelea pia kuimarisha makusanyo ya ndani ya mapato. Kutokana na hilo ameamua kuanzisha kitengo na mifumo kwa ajili ya ukusanyaji wa fedha za malipo ya taka kutoka katika nyumba za zilizo ndani ya wilaya hii ya manispaa ya Magharibi A. Kama ambavyo anavyoeleza mkuu wa kitengo cha IT ambaye tulipata nafasi ya kuweza kuzungumza naye. Lakini pia mwanasheria anaelezea kuhusiana na mipango kisheria juu ya uwepo wa mahakama ambayo inashughulika katika kuwashughulikia wale ambao wanaokaidi juu ya ulipaji wa tozo mbalimbali za manispaa ikiwemo ada ya taka.
Kwa hiari yetu Mwinyi tumemchagua aendeleze ilani ya chama.
Kama baraza la Manispaa Magharibi A tunaendana sambamba na miono na maoni ya Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar. Tunakumbuka wakati alipokuwa anahutubia Baraza la Wawakilishi alisisitiza sana matumizi ya mifumo ikiwemo utumiaji wa risiti wa elektroniki. Kama manispaa hapa tuna mifumo yetu tunatumia, tuna mifumo aina mbili hapa. Tuna mifumo ambayo tumeanzisha kama manispaa kwa kufuata utaratibu wa serikali mtandao, lakini pia tuna mifumo ambayo tumeletewa kutoka serikali kuu ikiwemo mfumo wa ukusanyaji wa mapato ambao tumeletewa kutoka serikali, ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na idara maalum za SMZ, ambapo kwa sasa makusanyo yetu yote ya manispaa yanapitia katika mfumo. Wananchi tunampa nambari ya malipo, yanaenda kulipa benki anayotaka. Sambamba na hilo, tuna mfumo hapo wa ada safi, mfumo ambao tutasajili nyumba na biashara, tunasajili nyumba na biashara zote ambazo zimo katika wilaya yetu Magharibi A. Sasa hivi mfumo tayari unafanya kazi kwamba malipo yote ya taka au malipo yote ambayo yalikuwa yanalipiwa kupitia vijana, baraza la vijana, pesa za taka labda kwa mwezi shilingi 3,000. Sasa hivi malipo yale yote yatakuwa yanapitia kupitia mtandao. Wananchi tunampatia control number, ataweza kulipia mwenyewe ile pesa ya taka kila mwezi, na atakuwa na uhuru wa kulipia benki anayotaka, na atakuwa analipia mwenyewe tu kila mwezi. Tunampa nambari ya malipo kama ZECO. Tumetengeneza tayari, wenzetu wa Zani Malipo wametutengenezea control number ambazo tunaweza kuwa tunawapatia wananchi wetu, wanalipia control number kwa njia aina yote, wakitaka wakala benki, lakini pia kupitia control number hii unaweza kulipia hata katika simu. Wananchi anaweza kwenda katika simu kwa Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money, unaingia menu ya wakala ya Tigo Pesa, unachagua namba 4 lipa bili, alafu unachagua namba 5 malipo ya serikali. Hapo utaweza kuingiza nambari ya malipo ambayo tumekupatia Baraza la Manispaa Magharibi A. Nitoe wito tu kwa wananchi wa Zanzibar, hususan wananchi wa wilaya Magharibi A, kwamba wakati wanapofanya malipo, wakati wanapotoa pesa kutaka huduma, wasikubali kutoa pesa bila kupata risiti ya elektroniki. Ukitoa pesa hakikisha unapewa risiti ya elektroniki. Kataa risiti ya mkono, kubali risiti ya mtandao elektroniki.
Katika utekelezaji wetu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sapoti kubwa ya mkurugenzi wetu Mbaraka, tumekuwa na program mbalimbali za kuhakikisha kwamba tunaboresha manispaa yetu ya Magharibi katika kukuza mapato, na yetu tumekuwa tumefikia kipindi cha kuanzisha mahakama hapa. Tuna mahakama yetu, mahakama ya mwanzo ambayo jengo letu liko hapo, ambayo tunakuwa tunafanya enforcement za watu ambao wanakuwa hawatii sheria. Kwa kama kuna mtu anakuja mwenyewe ametenda kosa, lakini tunakuwa tuna room ya kubageni naye. Kwa kama akishindwa kulipa mfano faini, Basi tunakuwa tunampandisha mahakamani. Lakini ni yetu sisi kwa ajili ya wananchi, si kuwapandisha mahakamani wananchi, lakini yetu ni kwamba kuhakikisha kwamba tunakusanya kodi. Kama tunavyojua kodi ni ipo kwa mujibu wa sheria. Mahakama hii tuna entertain sana sana zile kesi za civil cases. Kama kwa mfano kuna mtu amekuja ameshindwa kulipa ada, labda ada ya usafi. Kwa tunakuwa tuna room ya kubageni sisi na yeye kwamba unatakiwa ulipe ada ya usafi. Ukishindwa kulipa ada ya usafi manake amekaidi hiyo, tunampeleka mahakama. Lakini sisi mahakama yetu haidili na criminal case, zile kesi za jinai. Kwa hiyo tunadili na kesi za manispaa.
Okay, sawa, wito wako sasa kwa wafanyabiashara na wananchi.
Wito kwa wafanyabiashara kwamba tufuate taratibu na miongozo ya afya. Kama ni mjasiriamali, kuna room hapa kwa ajili ya kuja kufuatilia process ya kukata kitambulisho cha mjasiriamali. Kama ni mfanyabiashara, basi pia unatakiwa ufuate taratibu za kukata leseni ili kupisha hii sitofahamu kati ya vitengo vyetu vya sheria na au manispaa, baraza la manispaa, na kuona kwamba pengine tumekuwa tukitumia nguvu zaidi, kumbe pia wananchi tunakosa kufuata taratibu ambazo tunatakiwa zifanye. Una ujenzi, fuata procedure. Una biashara, fuata procedure ili usije ukaonekana kwamba unakinzana na baraza la manispaa Magharibi.
Kwa hiari yetu Mwinyi tumemchagua aendeleze ilani ya chama.
Lakini pia mtazamaji, tumepata nafasi ya kuzungumza na mkurugenzi wa manispaa ya Magharibi A ambaye yeye anatueleza sasa yale yote ambayo yaliyofanywa na baraza la manispaa katika kipindi cha mwaka wa fedha uliomalizika, lakini mwaka wa fedha ambao tuko nao kwa hivi sasa, yapi ambayo wamejipanga nayo na vipi katika kutekeleza yale wanayoweza waliojipangia kupitia fedha zao za ndani.
Kwa hiari yetu Mwinyi tumemchagua aendeleze ilani ya chama.
Utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika Manispaa Magharibi A, tumekuwa tukiitikia wito kama vile chama tawala kilivyopanga mipango, sera na utaratibu wa serikali iende. Na kwa kipindi cha mwaka uliopita tulifanya mengi, moja hapo kwanza kuhakikisha kwamba ule mfuko wa makundi maalum, yani makundi ya vijana, wanawake na watu ambao wenye ulemavu, tumetenga fungu na kupeleka katika sehemu ya Wizara ya Uwezeshaji Kiuchumi kwa ajili ya kupatiwa mikopo wale watu ambao husika. Lakini pia kuna mradi mkubwa ambao tulikuwa nao ambao ulifanywa na Manispaa Magharibi A, ni ujenzi wa daraja kivuko, daraja ambalo lilijengwa wapi kule Ngalawa, ambapo katika ujenzi ule itakumbuka kwamba kuna wajasiriamali wengi ambao wa uvuvi huu wa dagaa au uchumi wa bluu pamoja na ukushaji wa makaa kutoka Tanzania bara pamoja na mbao mbao kiasi fulani kule mjini walikuwa wanaleta sura mbaya, kwa hivyo kidogo wakaletwa katika bandari moja ndogo hapa ya diko la Kihinani Ngalawa, ambapo walikuwa kunakabiliwa na changamoto ya magari hayafiki kule vizuri. Kwa hivyo sisi Manispaa Magharibi A tumetumia jumla ya shilingi milioni kama 57 za utengenezaji wa daraja lile, lakini pia na uwekaji wa njia nzuri ikawa milioni 17, kwa jumla ya milioni kama 74 za utengenezaji wa njia ile iliyokuwa nzuri kabisa kwa ajili ya wajasiriamali hao. Sasa hivi kuna faraja kubwa sana na tuna matarajio makubwa baadaye ni kuvunja mwamba ambao ni kikwazo kwa madau yale yasipate kufika pale katika sehemu ya vizuri. Kwa hiyo tutavunjia mwamba ambao tayari tushazungumza na wenzetu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania katika kufanya hiyo kazi, na tayari bajeti washakuwa wametuandalia kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Tumekuwa sasa hivi Manispaa Magharibi A tumetambua maeneo mbalimbali ya shehia 31 za Manispaa Magharibi A ili kuhakikisha kwamba wananchi wapi tunaweka soko kila shehia. Kila shehia tunataka tuweke sehemu ambayo wajasiriamali wanakaa na wanafanya soko la pamoja, ili kuondosha watu kufanya kazi barabarani ambapo inatoa sura mbaya ndani ya barabara kwa kiasi gani cha yale masoko ambayo yanaweza kuchafua mazingira. Tukumbuke kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi safari hii ni kwamba kuweka wajasiriamali katika mazingira mazuri na bora iliyokuwa sasa hivi. Kwa hivyo katika hatua hii pia tumekuwa tunafanya jambo kubwa ambalo kila tunapotoa sisi Manispaa Magharibi A ndio watoaji wa leseni za biashara au vile vitambulisho vya biashara vya jasiriamali. Sasa katika utoaji huu Tumekuwa kila Ijumaa tunakaa nao pamoja wafanyabiashara, tunazungumza nao kabla hawajawapa leseni zao. Tunawapa yale masharti yetu ya ufanyaji wa biashara, lakini na kupokea zile changamoto ambazo zinawakabili wao, ili kama sisi ni sehemu ya serikali ambao ni walezi wakubwa wale wafanyabiashara, tuwatengezee mazingira ambayo zile challenge zao zinatoka. Huu ni mwaka wa fedha ambao tangu nilipoingia mimi kwa siku fulani, kwa sababu nilikuwa nimeingia ndani ya mwisho wa mwaka. Lakini kuna malengo gani ambayo tumelenga sisi wenyewe binafsi katika manispaa kwa mwaka huu wa fedha? Mwaka huu wa fedha tumejitengeneza kwamba tutafanya miradi 9 ambayo ndani ya sehemu hiyo moja hapo nidhani nishautaja kwamba tutaondosha mwamba kule Kinani, tuondosha mwamba. Lakini la pili tutajenga kivuko cha wapita kwa miguu kule Mbuzini, katika wadi ya Mbuzini ambayo wanapata shida wananchi kupita kukiuka kutoka ng'ambo moja kwenda nyingine. Kwa hiyo tutatengeneza kivuko ambacho nadhani tushakuwa tumekianza na kiko katika ukingoni katika kukimaliza. Lakini licha ya hilo tumepokea fedha kutoka kwa Mheshimiwa Rais za Uviko ambazo amesupport kujengezwa kwa soko. Lakini wakati anatembelea miradi ile, Mheshimiwa Rais alitupa wito sisi Baraza la Manispaa Magharibi A tukakope kokote, tutafute aina yote tuengeze yale idadi ya mabanda yale ya ujasiriamali ili wananchi waweze kufanya hilo. Tayari tushafanya mazungumzo na Amana Bank na tuko katika taratibu za mwisho za kumaliza ule mkopo na kufikia pahala kwamba tutajenga mabanda 4 pamoja na maduka kama ilivyojengwa mwanzo, tuongeze ule wigo na iwe inachukua wafanyabiashara wengi zaidi. Lakini licha hivyo, katika maeneo ya Bububu pale kwa Hanzar, yani Bububu skuli ndani kidogo pale, pana wafanyabiashara wengi ambao wapo barabarani, na wao pia tumeona kwamba tununue nyumba pale na maduka ambayo yalikuwa pale ili tuhakikishe kwamba wale wafanyabiashara wanafanya kazi, fanya biashara katika mazingira yao yaliyokuwa sahihi na mazuri kabisa. Kwa hiyo pale pia tutajenga jengo ambalo mtaziona ramani zake na picha zake, ambalo nalo alitupungua milioni 800 kwa pamoja na malipo ya fidia ya hao wananchi ambao tutakatoa lipe fidia. Pia kwa Kisasi pale pana mabanda mawili ambayo tutajenga na ofisi moja kwa ajili ya wale wajasiriamali waliokaa pale pembeni. Lakini pia tutakuwa tunajenga silabi mbalimbali, tutajenga silabi zinafika 20 katika manispaa ya Magharibi A, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, tumechukua taarifa, tumekuwa tunawapa, tumeandaa sheria mpya, wananchi watakuwa wanachangia mchangio wa taka, tunawapa kampuni kuondosha zile taka. Tutajenga vituo vya daladala ambavyo vitafungwa vinne vidogo vidogo, vitajengwa ambapo maeneo ya Masingini, vituo vingine vitajengwa maeneo ya Welezo na sehemu nyingine. Lakini tutajenga na bus station kubwa tatu. Moja tutajenga Mwera, ambayo pale kituo cha polisi Mwera pale ndani tutajenga kituo cha basi station, lakini pia tutajenga Mndo ambao tushaanza mwelekeo wake wa ujenzi tushaanza nao, tutajenga hapo, ambazo pia katika wito ule wa Mheshimiwa Rais kwamba tutatakiwa kuna magari ambayo hayasitokeze mjini. Sisi kwetu sisi itakuwa magari ya shamba mwisho itakuwa pale, tunategemea kwamba yatakuwa pale mwisho Mwera, na kule Bububu utajenga pamoja na soko kubwa, tutajenga Bububu pale kwa Nyanya, tutajenga kituo cha basi ambacho magari kutoka mjini yatakuwa mwisho pale, ili magari ya abiria ya mabasi maalum yatakuwa yanakuja kuchukua abiria pale kwa Nyanya. Lakini pamoja na soko kubwa ambalo litajengwa, ambalo sasa hivi nadhani mmelisikia kwamba tayari tushaingia mkataba na Fire kwa kiasi fulani kwamba tunakuwa katika matayarisho ya ujenzi na yameshaanza ujenzi huo. Jingine ambalo ni kubwa tulifanya sisi manispaa, katika manispaa hii ya Magharibi A tulikuta kwamba ni manispaa ambayo inategemea sehemu moja tu mapato, ile ambayo ni leseni ama ni zile ruzuku ambazo zipo kwa ajili ambazo zinaingia ndani ya manispaa na ambazo nyingi zinaanza kuondoka ondoka. Kwa hivyo tukahisi kwamba tutafute mbinu ya kuhakikisha kwamba manispaa Magharibi A ina uwezo wa kujitegemea Katika swala zima la miradi mbalimbali ili kuleta maendeleo kwa wananchi. Kwa hivyo Manispaa Magharibi A tumeanzisha kampuni ambayo inaitwa West A Municipal Company Limited, ambayo hii inajilenga katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni kufanya kazi za majenzi. Tunachukua tenda za ujenzi, kwa sababu sisi hapa tuna engineer, tuna wote wale wote ambao wanahusika na masuala ya majenzi. Kwa hiyo tuna uwezo wa kujenga, tukapata faida ya fedha, tukaingiza ndani ya manispaa kwa ajili ya miradi mingine. Kwa hivyo kupitia kampuni hii hata miradi yetu tunafanya kazi wenyewe. Aidha kama mtu hatuna basi tunaenda kumkodi yule mtu atufanyie, lakini tunafanya kazi within hii miradi ambayo waheshimiwa wabunge inaletwa pesa maalum tunafanya wenyewe ndani ya manispaa. Kwa hivyo tumeongeza sosi kubwa ya mapato kupitia manispaa ili kuhakikisha kwamba tunafanya kazi ya maendeleo inayotakiwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi kufanya kazi vizuri na kuongeza ajira, kwa sababu tunafanya kazi katika kampuni hii tumeongeza ajira kwa vijana, kwamba wengi wana deal na hiyo. Tumeunda katika kampuni hiyo, tumeweka kiwanda cha matofali ambacho naomba mkakitembelee, kipo katika mfumo sasa hivi wa mabati, lakini kesho kutwa tunaanza kujenga ofisi kubwa ambayo katika eneo letu hapo Kijichi mtapata kuona, na masoko hayo makubwa ambayo yanategemea kujengwa, matofali yake yote yanatoka hapo, pamoja na interlock ambazo zitakuwa zinajengwa. Kwa hivyo tunahisi kwamba swala zima la mapato litakuwa sasa hivi halitegemei tu manispaa, mtu kafanya kosa ndipo sosi yake ndio mapato. Tunataka tujiwekeze zaidi na zaidi na zaidi kupitia kampuni yetu ya West Municipal Council Company Limited. Wananchi tunaomba sana wawe tayari kupokea miradi hii, na miradi hii tunafanya kwa ajili yao wananchi. Aidha iwe wafanya biashara, wale wajasiriamali watumie masoko ambayo tutayaweka, masoko haya ambayo yanaanzishwa kuitumia na kuchangia, kwa sababu mingi yao tumekopa mikopo mbalimbali ili tutakaturudishe pesa, lakini pia na haya vitu ambavyo ajili ya maendeleo yao kuitumia kama hivi vivuko, vitu wavitumia vizuri ili viwe vinadumu, tusijirejee tena kutumia pesa hapo kwa mara ya pili. Niwashukuru sana.
Kwa hiari yetu Mwinyi tumemchagua aendeleze ilani ya chama.
Licha ya mambo mazuri uliyoyasikia, na kama ilivyo kawaida yetu, huwa pia tunapata nafasi ya kuzungumza na kada mwaminifu wa Chama cha Mapinduzi, ndugu Mwinyi Jamali, ambaye yeye anatueleza na kutupitisha kifungu kwa kifungu katika ilani na haya ambayo amepata nafasi ya kujionea.
Kwa hiari yetu Mwinyi tumemchagua aendeleze ilani ya chama.
Tuko katika kipindi chetu kutoka Kisiwandui kuzungumzia habari mbalimbali, maendeleo ya nchi yetu, hasa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya 8, serikali ya Chama cha Mapinduzi inaongozwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Dhamira yake tumeiona kwamba ni njema, nia yake kwamba tumeiona ni njema, lakini hakika kwamba yeye ndio mkombozi wa maendeleo wa nchi hii. Na kama tunavyofahamu, dhamana ya nchi hii kuwahudumia wananchi, kuhakikisha wananchi wanapata mahitaji sahihi na kushikamana katika umoja wa mshikamano, kudumisha amani na utulivu na usawa wa maendeleo. Hiyo dhamana iko kwake Mheshimiwa Rais, na hakika tumemwona nia yake, dhamira yake, utekelezaji wake na kauli zake na vitendo vyake vinaelekea kuhakikisha kuitekeleza vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi iliyoasisiwa na aliyoitekeleza na iliyotumika katika vikao mbalimbali katika mikutano ya kampeni ya CCM. Na ilani hii imejitosheleza na ina uwezo mkubwa sana na imekizi mahitaji yote ya wananchi wa Zanzibar. Tumemwona akihakikisha kuielekeza nchi, kuielekeza serikali, kuelekeza watendaji wake, kuelekeza wakuu wa mikoa, kuelekeza wakuu wa wilaya, kuelekeza wakurugenzi wa baraza la manispaa na halmashauri na manispaa ya jiji katika kuhakikisha kwamba wanaohudumia wananchi wa nchi hii kwa usawa na kwa viwango bora vinavyokidhi, lakini kwa kuhakikisha Wanaisimamia vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi na wanaitekeleza vizuri katika vifungu vyote ambavyo viliainishwa katika huduma za jamii. Hivi ndio tunavyotaka. Spidi ni kubwa, inairidhisha, na tuna hakika kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa vizuri. Tukifika mwaka 2025 basi hatua kubwa imefika na 100% na nukta mia zitakuwa zimekamilika. Tuombee Mungu, tushirikiane, tuzidishe umoja, tuhakikishe kwamba nchi yetu inaelekea katika amani na utulivu. Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa jitihada zake, kwa dhamira zake. Tumemuona, haki lazima itendeke, tujue wananchi wanapata nchi haki sawa na mahitaji. Na demokrasia makini haipatikani pahala pengine popote ila CCM ndo baba wa demokrasia, na chama kenye historia nzito, na chama chenye ukombozi wa wananchi huu, na chama kilichojikita kueletea maendeleo sahihi. Mipango mizuri, tunasifu jitihada za viongozi wote waliosimamia ilani hii na kuhakikisha kwamba mafanikio yanapatikana. Tunamshukuru sana, tutaonana juma lijalo. Kidumu Chama cha Mapinduzi, CCM oye!
Hiari yetu, Mwinyi tumemchagua aendeleze ilani ya chama.
Naam, mtazamaji, kama ambavyo umepata nafasi ya kujionea utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika manispaa ya Magharibi A katika mkoa huu wa mjini wilaya ya Magharibi A. Umepata mengi ambayo baraza wamefanya kupitia fedha zao za ndani, na hili wametekeleza kwa vitendo yale ambayo kimsingi amekuwa akiyazungumza Mheshimiwa Rais ama maelekezo ambayo amekuwa akiyatoa Mheshimiwa Rais kwa viongozi, kila mmoja kwa nafasi yake, kuhakikisha kwamba wanatumia resources walizonazo katika kuwanufaisha wananchi. Tunatumai kile ambacho umekiona umepata nafasi ya kusadiki kuhusiana na kazi kubwa ambayo imeendelea kufanywa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kupitia manispaa ya Magharibi A hapa Unguja. Kwa leo hatuna la ziada, tuungane nasi tena kwa juma lijalo, bila kuweza kuwasahau wenzangu nilikuwa nao katika kufanikisha kipindi hiki. Mwongozaji wetu ni Hamis Kasu, lakini bila kuweza kumsahau nyuma ya kamera yupo Ali Jafari. Jina langu ni Suleiman Mohamed. Tafadhali ungana nasi katika kipindi kama hiki kwa juma lijalo.